Kisofa.
Popote ulipo nami nipo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wako maishani kama ndoto. Najua hawapendi na faidi marashi ya pepo.
Naitwa RONZE.
E bwana, nakwaje?
Kama kawa.
Kula chuma hicho.
Karibu sana kwenye Kisofa mzee wangu.
E bwana, shukran sana, nimefika hapa kwenye Kisofa.
Ni furaha yangu wewe kuwepo hapa leo, au sio?
Bwana, shukran pia. Yeah.
Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, kabla tujaenda kwenye mambo yetu kule.
Ndio. Yeah.
Hivi vitu vyote ambavyo sisi unaviona hapa sasa hivi, sofa na hii na nini na wallpaper haya, yanapatikana kwa Flow Design.
Yeah. Flow Design.
Yanapatikana Instagram, anatumia Flow Design.
Bwana hatari, vitu wake hatari.
Wewe unajisikiaje?
Ah, mimi nimerelax, nimeenjoy.
Comfortable.
Comfortable interview fulani hivi kubwa.
Kwa mashariki au magharibi?
Uvumapo upepo popote.
Sasa basi tuanzie wapi mzee wangu? Tuanzie wapi? Kwa vikaratasi au tuanze hivi kwanza 101?
Kwanza 1 on 1.
Tuanze kwenye vikaratasi hapo. Kaa kwenye vikaratasi hapo mzee wangu. Sasa hivi haya yote ni maswali haya, au sio?
Hapa napo. Yeah. Ndio.
Cha kufanya unakuwa unachagua moja hapa, alafu sisi tunakuwa tunaishi nao.
Yeah.
Nipa mimi usilifungue.
Ah, okay.
Alafu mimi nakuuliza, tunaenda mjini mzee wangu.
Ah. Bwana mimi nachagua hiki hapa hiki.
Hayo makubwa ndo unaumia hayo.
Ah.
Wewe chague madogo.
Experience nayo.
Dulla Makabila. Mbona za kucheka sasa kamanda?
Ah, nimekumbuka vitu vingi Dulla Makabila. Tuendelee.
Mara nyingi huwa anasema anaenda kwa mganga kufanya shughuli zake, na tuliona kwenye tuzo za TMA pale akasema anamshukuru pia ustadhi wake kwa kumfanikishia yeye kupata zile tuzo.
Yeah. Yeah. Pata tuzo, yeah.
Sasa wewe RONZE, kwa nafasi yako kama mwanamuziki na mdau pia, unaweza kumshauri nini Dulla Makabila juu ya kauli zake ambazo anazitoa?
Yeah. Yeah. Dulla Makabila kama Dulla Makabila, siwezi kumshauri kwenye hilo kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa na anajua nini anakifanya, lakini pia kila mtu ana imani yake. Mi naweza nikamwamini Mwenyezi Mungu, na yeye pia anaenda kufanya hayo mambo pia, huyo anaenda kumsaidia pia anamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo yeye kama anaamini hicho ndio kilichosaidia mpaka yeye kupata tuzo, ni sawa pia kushukuru, kwa sababu shukrani pia ni muhimu sana.
Kwa nini mara yako ya mwisho kwenda kwa mganga lini?
Mimi bwana sijawahi kwenda
Wewe acha uongo wewe.
sijawahi kwenda kwa mganga kwa sababu mimi naamini sana kwenye vitabu, kuombaomba dua.
Nipige simu
Apiga. Naamini sana kwenye dua. Yaani naamini sana kwenye dua. Mimi mwenyewe ujue mimi background ya jina langu lile original kabisa, ukiachana na RONZE, ni jina ambalo la babu yangu na mzee wangu mimi, babu yangu mimi ni shehe mkubwa sana kule Handeni kijijini kule Tanga huko.
Tanga huko.
Kwa hiyo jina lake lenyewe kwanza lina kheri. Kwa hiyo ni kwa sidhani kama lina sababu sana ya kuanza kuhangaikia kwa waganga, jina likae sawa.
Sasa kwa mtu ambaye afahamu, wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Rajab Mwinjuma Mkufya.
Tuondoke mzee wangu.
Chingine
Watu ambao wanakuambia tubuke.
hiki hapa. Hiki kidogo sasa.
Makubwa unaumia, nilimwambia meneja yako, sijui hajakwambia.
Hiki kidogo dogo kidogo. Hajaniambia chochote.
Ikitokea leo RONZE umeacha mziki ama Mwenyezi Mungu akakuchukua, umetangulia mbele ya haki, unataka tukupe maua yako kwa kipi haswa?
Yeah.
Unataka tukukumbuke kwa lipi haswa?
Mi natamani sana watu waweze ku appreciate hustling zangu kwa sababu hustling nimeanza kitambo kupambania mziki. So mziki ila mziki wangu pia kupambania watu wanifahamu, niweze kuwaburudisha watu kwa sababu kuwakata kiu watu pia sio jambo dogo mzee wangu. Kuingia studio kila siku kuumiza kichwa sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi natamani sana nipewe maua yangu kwenye hilo, na pia nipewe maua yangu kuwaimbisha wachezaji wa Yanga popote, kwa sababu mpaka leo hajatokea mtu wa hivyo nami.
Kweli eh? Sawa. Kwenye moja ya hotuba ambazo alizitoa Mheshimiwa Babu Tale kwenye tuzo pale za TMA, alisema msanii kabla ya kufikiria kuchukua tuzo za nje, hakikisha kwanza unachukua za ndani.
Kabisa.
Lakini RONZE hatukuoni kwenye nominations.
Mimi nadhani time ipo kwa sababu Mwaka huu 2023 ndo mwaka wangu wa kufanya makubwa sana. Kwa hiyo naamini kwenye category pale za msanii bora wa mwaka 2023 nitakuwepo sana. Kwa hiyo sina haraka, sina pupa, kwa sababu naamini kitu kizuri siku zote hakijifichi. Na kwa upande wangu mwaka 2023 nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo sina haraka na waahidi pia hata mashabiki zangu waweze kuwa na moyo wa subira, kwa sababu hizo kura watanipigia sana na nitachukua tuzo.
Lakini wanao wa karibu za mwaka 2022 hizi walijisajili, lakini wewe la hasha, hukutaka kuwepo.
Ndio.
Kwa nini hizi hutaka kujisajili? Na mfumo ulikuwa ni mzuri tuliuweka.
Hii tunatofautiana hata hivyo pia. Na pia ukiangalia hii ni awamu ya pili ya tuzo, yani zilitoka mara ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata si wasanii tunazidi kujifunza kutokana na makosa yetu tunayofanya. Kwa sababu mwanzo ya kwanza ile hatukuwepo, ya pili hatukuwepo, hatuwezi kukubali kutokuwepo hadi ya tatu. Kwa hiyo nitapambana, nitafight niweze kuwa na uelewa nifanye nini ili mradi niwepo kwenye category niweze kushiriki pale nishindanie.
Tubuke mzangu.
Nikimbilia kidogo.
Sasa hiki ndo muumia. Hiki sasa mzee wangu ndo naumia. Hiki kinasema
Ndio.
Jux ni King of Hearts anavyojiita yeye. Kusah yeye ni Mr. Romantic. Jay Melody anajiita siku hizi Mr. Sold Out.
Ndio.
Lakini amepewa taji la kutosha ama la kukosha, au sio? Nafsi mashabiki kwenye tungo za mapenzi. Jay Melody, mashabiki wamempa hilo taji kwamba anaweza kukonga nyoyo zao, unanielewa, kwa nyimbo za mapenzi.
Yeah. Mashabiki hao. Nakuelewa.
Na wewe unajiita Mr. Dedication.
Ushanielewa.
Unaweza kujitofautisha vipi wewe kati yako wewe na wasanii wengine wa R&B?
Kwanza yani Mr.
Mr. Dedication.
Dedication, nikielezea Mr. Dedication ni mtu ambaye ana dedicate kitu. Inawezekana sio kwenye R&B. Anaweza akawepo kwenye King of Hearts anajiita. Mashabiki wamempitisha. Mimi nipo kwenye upande wangu wa Mr. Dedication ambayo nafanya mziki wowote lakini nahakikisha na dedicate kitu. Yaani nitafanya mziki wowote, iwe ya mapiano, iwe zuku, iwe R&B, iwe bongo flava ya kawaida, lakini niwe na dedicate kitu. Yaani kimfikie muhusika ambaye nimemdhamiria kumuimbia, na kiwe kinaleta maana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Mr. Dedication ni ya tofauti na wasanii wote, kwa sababu wasanii wote inawezekana wao wamejiwekea upande wao kwamba mimi lazima kwa kuwa ni King of Hearts lazima niimbe R&B. Lakini kwa RONZE hiyo ni tofauti. Hiyo ina tofauti mkubwa sana mzee wangu.
Singeli vipi?
Singeli nimemuona Kenny tayari, nimeongea naye. Tuna dude letu.
Hawa. Kwa hiyo
Tuna dedicate huko napo.
top 3 ya wasanii ambao unawasikiliza sana wa Singeli ni kina nani?
Msikiza Dula, Yesu uchawi wake umeniingia. Namsikiliza anaitwa Balaa MC, mbaya sana yule jamaa, mbaya.
Bala.
Namsikiliza pia Dogo Elisha, anaitwa hivyo eh?
Mr. Designer anaitwa.
Mr. Designer. Pia namsikiliza Meja Kunta.
Meja Kunta.
Yeah.
Tuanzie kwa Meja Kunta hapo ama tukazie hapo.
Yeah.
Kipi wewe ambacho unakipenda kutoka kwake?
Meja Kunta nachokipenda akiimba singeli, anaimba singeli wanaita singeli ladha. Unaenjoy muziki. Yaani hatofautiani na sisi tunaoimba muziki hii ya Bongo Flava, lakini yeye kwa kuwa tu beat ni ya singeli, lakini anaimba melodies. Yaani unamuelewa kabisa, anaanzia hapa, melody inaishia hapa. Unajua kabisa hii ni bridge, anahamia kwenye chorus. Ila wale wengine ambao wanaimba muziki mgumu kidogo unakuwa ngumu mimi kuwaelewa, lakini kwa Meja Kunta mimi namuelewa sana, ni mkali sana kwa sababu anaimba kama sisi tu, hana tofauti.
Tubuke mzangu.
Yaani namaliza vyote.
Bora vichache bora. Mbona wazi muda ambao ulimi uliniweka hapa? Ili naomba nilisome kama lilivyo kwa sababu ni swali la cameraman wetu pale. Anaitwa Walter. Anasema ninachowakubali watu wa Tanga ni kuwa mnaona fahari kusema mlipotokea. Mfano Kusah na Tunu wao walikuja kwenye kisofa hapa Na hata nje ya Kisofu walikuwa wanaona fahari kutaja ambapo ametoka. Mfano Tunda yeye ametokea Funta. Sio, unanielewa? Kusa ametokea Bumbuli. Sio, unanielewa? Kwa upande wako kuna story gani ambazo unazifahamu kuhusu Tanga ambazo huwa unazisikia na hazina ukweli wowote, watu wanazisemaga tu?
Kwa mimi yani kwa upande wangu story nilizokuwa nazisikia sana za Tanga ambazo hazina ukweli, yani ukweli, yani kama ukweli upo asilimia chache sana. Ni kwamba watu wa Tanga yani kwa uchawi noma.
Kwa uchawi?
Noma.
Ila wewe kwa mganga hujawahi?
Kwenda, yani nimezisikia hizo story back in the days. Inawezekana kwa kizazi changu, yani kwamba mimi tangu nilivyozaliwa mpaka wadogo zangu tumechelewa, labda tumekuja kipindi ambacho labda uchawi ushapungua sana. Unajua uchawi nao inawezekana labda kipindi hicho wanaongelea uchawi wa kipindi hicho, zama zinatofautiana, watu wanabadilika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuona ule uchawi ule serious kwamba sijui mtu kafanywa hivi kafanywa hivi, ila uchawi upo. Yaani upo fulani vya kama asilimia 100, 40 hivi.
Wewe unaamini kwenye hilo sasa?
Upo kivipi sasa? Upo, ngoja nikupe kwanza na nani yangu. Upo kivipi? Uchawi ninaojua mimi ni yale mazongo. Yaani umeenda Tanga umefika, jirani kakuona umetoka mjini kakuchapa zongo na umwa tumbo. Hayo sawa, hayo kawaida.
Ushachapwa hilo?
Nishachapwa. Ila kuna jinsi ya kujilinda pia. Mamangu mimi anajua kwa sababu mamangu mimi na mzee wangu wote wamezaliwa huko, wanajua. Wanaelewa. Lakini ule uchawi kabisa, ule uchawi noma, sijai kujua huko. Na naendaga sana.
Hivi RONZE, amiri jeshi wetu mkuu anaitwa nani?
Si nani, Mama Samia Suluhu Hassan.
Meneja na msanii yuko smart sana. Tuokote mzee wangu.
Bwana, mimi nachagua hiki kilichokatika hiki.
Hiki.
Swali lake anakaa sio noma sana.
Hili sio noma sana. Sema na kuzaba. Hivi lita moja ya maji ni sawa na mililita ngapi?
Ndio. Lita moja ya maji 1000, mililita 1000.
Kilomita moja ni sawa na mita ngapi? Kilomita moja ni sawa na mita ngapi?
1000.
Tubuke mzangu.
Nimefeli eh?
Mimi sijui.
Sijapewa tano sasa hivi.
Watakwambia wana huko. Utakutana nalo huko. Ni mimi tena nikwambie? Utakutana nalo huko kwenye TV.
Aha, twende.
RONZE, kwa mara ya kwanza ulivyoshika milioni 1 ama zaidi ya milioni 1 ulifanya kitu gani? Ndo mara yako ya kwanza milioni 1 bab.
Mara yangu ya kwanza. Mimi milioni 1 niliyoishika mara ya kwanza ilikuwa nimeipata kutokana na muziki wangu. Yaani ya kwangu, naiongelea ya kwangu. Kushika hizi milioni 1 za kufanyia mitikasi mingine ninapata, lakini naiongelea ile ya kwangu. Nilivyoipata yote niliweka kwenye muziki wangu. Yote, yani no doubt. Nilifanya, kuna kitu nilikifanya kwa ajili ya muziki wangu. Na namshukuru Mungu kilisaidia, kwa sababu unajua unaweza ukaweka hela sehemu afu usipate majibu unayotegemea, lakini kwa upande wangu niliweka milioni 1 yote na ikanipa majibu. Lakini niliweka kwenye muziki wangu.
Hivi kifaa cha magazi juto kile kinapimiaga nini kile?
Magazi juto?
Kile kifaa kinapimiaga nini katika mwili?
Hapana, magazi juto sio kifaa.
Magazi juto ni nini?
Magazi juto.
Kama sio kifaa ni nini? Kamanda.
Hilo ni neno nishai kulisikia lakini sio kifaa.
Sasa ni nini?
Yaani unamaanisha
Mimi binafsi nakwambia ni kifaa cha kupimia kitu kwenye mwili. Wewe unaniambia sio kifaa, ila ushasikia hilo neno ni nini?
Magazi juto, magazi juto, juto. Magazi juto sio kujuta.
Magazi juto?
Sio kujuta.
Ila
Tu tunaelimishana sasa.
kwenye hesabu tumesoma.
Nakuelewa. Wala kitu sana.
Tuondoke. Tuondoke.
Amenichanganya sana.
Umu sasa. Mbona kama unataka kuumia sana? RONZE, nitajie nyimbo zako za mwisho ambazo umetoka kuzisikiliza za WAKAZI.
WAKAZI simsikilize, sio mwongo, simsikilize.
Kwa nini?
Nadhani brother anaua sana, lakini sio choice yangu kwenye kusikiliza hip hop. Hip hop pia nasikiliza. Nasikiliza wakina One Incredible, lakini Wakazi nadhani sio mtu ambaye namsikiliza sana.
Kweli?
Lakini nasikiliza ngumu, yani ngumu ndio hiyo One Incredible, lakini wengi nawasikiliza akina Young Lunya. Sasa ni kidogo analegeza. Lakini Wakazi namuona mgumu sana.
Ila si ushasikiaga kuna kitu kinaitwa plate number?
Plate number.
Za magari hizo.
Plate number si ya magari.
Unasikia gari yangu mimi namba E, mwingine namba yangu namba A.
Na mwingine namba D,
Unanielewa, mwingine namba C.
B,
Hivi plate number kwa Kiswahili ni nini?
namba ya namba ya nini? Plate number. Plate number si yani hapo unaongelea ile namba ambayo ipo kwenye plate.
Sasa plate ni nini?
Plate ya kwenye gari ile ya mbele ile ya njano.
Sasa ndio Kiswahili fasaha cha plate number ni nini?
Namba. Mimi najua plate number ni kama kitambulisho. Swali gumu, lakini plate number ni namba ambayo inatambulisha gari.
Kuna kichwa wewe. Nimekuacha muda mrefu sana, tubuke.
Plate number ni nini?
Google. Yaani nakutajia wadau huko. Kuna mwana anatokea Tanga, Bumbuli huko, anatoka Shasha. Ananiuliza mimi. Na leo napiga naye story, nikamwambia leo atakuja RONZE kwenye kipindi pale. Akaniambia naomba muulize RONZE ana ukaribu gani na Yanga? Yaani wachezaji wengi yani kama wanajiacha sana kwenye challenge ya popote.
Ya popote.
Connection yako ikoje? Kuna mwanao pale.
Connection. Wamekuja kuwa wana baada ya kupenda mziki mzuri. Mi nadhani kitu kizuri hakijifichi na kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu nilianza kupata clip ya Mzize pamoja na Dennis Nkane. Dennis Nkane alinicheki DM kwamba RONZE nicheki WhatsApp, akanipa namba yake. Nilivyomcheki WhatsApp akanitumia clip yao, wamejishoot. Mimi nilifarijika sana kwa sababu sio kitu kidogo. Lakini ile nidhamu niliyoionyesha kum appreciate mwana nini, nahisi imeniongezea sana kwa sababu nahisi wameambukizana. Mwisho wa siku akina Dickson Job amefanya, Kibwana Shomari amefanya, Mayele pamoja na juzi nimeona post ya semaji la Yanga ameweka Insta story Ally Kamwe.
Mayele, Ally Kamwe.
Kwa hiyo na appreciate sana afisa habari.
Ally Kamwe sasa ni afisa habari yule.
Mimi nimezoea kuitaita wasemaji hao.
Kila mtu ni msemaji wako.
Mimi ndo kwangu msemaji, lakini ni afisa habari. Sawa. Kwa hiyo hamna kitu kinacho relate mwanzo kwamba niliwatafuta ama vipi. Ni watu ambao wamependa tu muziki ninaofanya basi. Na watu hawajawaona before kwenye magoma yangu yaliyopita, nahisi popote ndio wameipenda zaidi.
Ila wewe ni shabiki wa Yanga.
Hapana.
Wewe ni Simba.
Mimi ni Simba. Na wanalifahamu hilo hata wao.
Ka? Ila washua nyumbani wao nao ni Simba.
Baadhi, Simba.
Ako ulirithishwa hii timu.
Nimerithishwa.
Kwa hakuna namna yote ambayo kufanya ukatoka.
Ndugu yangu nakuwa vile nakuja naiona Simba ya moto, mtu anachonga kona inaingia golini, ndugu yangu na maji yote.
Kila sasa hivi wameloa.
Sasa hivi tumeloa, sio wameloa.
Mmeloa.
Tumeloa. Kwa hiyo nipo upande wa pili sasa hivi huko.
Basi. Uko wapi Yanga?
Sina faa challenge huko na wanangu akina Mayele.
Sasa hebu chagua upande mmoja kama hujafungua hiki.
Simba.
Wawe Simba.
Ila wanangu wa Yanga na wakubali.
Kwenye show zetu upate kaka. Show lako. RONZE wa chini ya Chuchu Hans na chini ya Shishi. Una tofauti gani?
Tofauti ni kubwa kidogo kwa sababu mmoja alikuwa tayari ni msanii wa kuimba na mmoja ni msanii wa kuigiza. Kwa hiyo msanii wa kuimba alikuwa muda mwingi tunautumia kwenye kutengeneza kazi za muziki. Yule wa movie kidogo alikuwa sometimes anakuwa busy na maset kwenda kushoot huko location, kwa kidogo inakuwa ngumu kwa upande wangu. Inabidi nitulie kidogo nyumbani. Lakini kwa Shilole kidogo ukiachana na mgahawa pale, ilikuwa muda mwingi mimi nilikuwa naumaliza studio kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ananihimiza hivyo kwa sababu yeye pia ni msanii. Pia kingine nilikuwa napata baadhi ya tips kutokana na yeye, kapitia mambo mengi sana. Kapitia mambo mengi kwenye muziki wake, kwenye kupambana mpaka anakuja kujipata. Ni muda mrefu, sister wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa upande wangu tofauti yao ilikuwa hiyo sana. Yaani huyu anaimba ndio ilikuwa kidogo Afadhali afueni kwa sababu nilikuwa napata muda mwingi wa kurekodi na kufanya magoma yangu.
Kwa mtu ambaye hafahamu anaangalia Kisofa muda huu,
Yeah.
anataka kujua sababu ambayo ilikufanya ukatoka kwa Shilole kwanza ni ipi?
Kwa Shilole kuna baadhi ya, kwa sababu tuliingia mkataba. Mkataba kwanza uliisha. Ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja. Na kipindi ambacho tunasaini mkataba, upande wangu mimi hapa ndo tuliomba mkataba uwe mfupi kwa sababu tulikuwa tunahitaji pia kujua uwezo wa kufanya kazi, yani Shilole atafanya kazi vipi na mimi nitafanya vipi kazi na Shishi Gang. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba kuna baadhi ya madhaifu tunayafanya tukiwa, yani kuna mchango ananipatia mimi kusogea, lakini kuna vitu vinakuwa vina delay. Ukiachana na mambo ya kurekodi nini, inabidi pia kazi ziwe zinatoka. Kwa hiyo kwa msanii mwenzako pia yeye mwenyewe ana ratiba zake. Kwa kidogo inakuwa ngumu kwangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuliachana vizuri, na tulivyoachana pia speed ikawa imeongezeka.
Na kwa Chuchu?
Kwa Chuchu sikutoka, yani nilivyokuwa na Chuchu, Shilole ndo alikutana na ngoma yangu. Akaniambia kwamba tufanye kazi. Hasa kipindi hicho nilimfuata kwa sababu yeye kidogo mkubwa kwangu, na ni Chuchu ni mkubwa sana kwangu. Nikamfuata nikamwambia, mama, bwana kuna hili na hili. Akaniambia sikiliza RONZE, nenda kwangu hujaondoka. Ukiwa na lolote unahitaji kulijua au unahitaji kusaidiwa niambie. Kwa Chuchu sikuondoka moja kwa moja, nilikuwa ni mtu ambaye ananisaidia kwa sababu hasikuwa na mkataba naye. Sikuwahi kusaini naye mkataba. Ni mtu ambaye ananisupport. Kwa hiyo kwake sikutoka, nilitoka tu kwenda kuongeza kitu kwa Shilole. Na yeye ndo alikuwa upande wangu kwenye timu yangu kusema kwamba mkataba usiwe hivi uwe hivi pia.
Sasa hii show inabidi uifunge wewe, mimi niliifungua.
Ndo nilifungua hiyo.
Ndio kwa kuimba?
Niliimba.
Kuimba sio kufungua kaka. Ni kwamba ulitupa ladha.
Okay.
Tufurahie kile ambacho unacho.
Yani nifunge kitangazaji sasa.
Sasa wewe ni mtangazaji, mimi ni mgeni kaka, nimekuja kwenye show yako, funga show hii.
Nishakuelewa. Bwana, mtazamaji wetu wa kipindi cha Kisofa, naomba nirudie ya mwisho. Mbona mambo haya?
Kasheshe leo.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha Kisofa, tunaomba tufunge kipindi. Tulikupenda ila muda umetupenda zaidi, kwa hiyo tunakuacha hapo. Tukutane next time kwenye Kisofa. Shout out to my cameraman Walter. Shout out to the Big Madness na msanii wako hapa RONZE. We out.
Kisofa.